Huyu hapo hana chochote.
Maisha maisha.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kama mwanaume kweli atoe hiyo tiketi, mimi sina tiketi. Kama kweli yeye mwanaume anaongea na jogopa ogopa. Hebu njoo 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 sabangu, njoo njoo mtani wangu, njoo. Njoo mtani, sogea. Mtani kapendeza. Lakini sio jezi fulana. Hii sio jezi fulana. Hii hapa hii.
Tuambie wewe sasa.
Hii jezi sio fulana. Yaani ni bora mimi ya msimu ulioisha kuliko hii.
Bwana, nataka kuelekea posta.
Ni bora mimi wa msimu ulioisha. Posta unafika, unafika.
Nataka kuelekea posta.
Kwa maelekezo unafika.
Wapi hapa? Niambie.
Kwa mama Kibonge.
Na ndio maana wameenda Kilimanjaro, huku wangetutia aibu.
Kuna mama Kibonge.
Yaani zile jezi wameenda kuzindulia kula na mara yao.
Zimewatesa nyie hizo hizo, hamjajaza uwanja leo.
Zimetutesa vipi? Yaani zile jezi, yaani nakwambia wangesema wazindulie hapa. Mimi nakwambia wangekutana na matatizo makubwa. Bora walivyoenda kwa Wachaga. Unajua Wachaga kwanza kuvaa hawawezi. Hawajui kuvaa. Kwa hiyo kwanza walipoziona zile jezi wakasema vipi?
Sio Wachaga kule, sio Wachaga.
Bana hizi zinatutosha, hizi fresh.
Kule sio Wachaga. Kilimanjaro ni Wachaga.
Umeelewa bwana?
Visit Tanzania.
Mimi niwaambie kitu kimoja. Pengine mjitahidi msimu ujao kutoa jezi nzuri.
Visit Tanzania. Luis Jose Miquissone. Jezi, yani sio jezi, kibegi, achana na jezi.
Miquissone. Miquissone.
Kibegi na Jose Luis Miquissone vimewatesa, vimewasumbua sana, vimewaumiza.
Yaani mimi kibegi kinitese, Luis Miquissone nitese.
Kibegi kimewatesa. Walisahau kama kuna shughuli ya mwananchi. Baada ya jana kutambulisha jezi, ndo wakakumbuka kuna shughuli ya mwananchi.
Bana.
Tatizo Kibegi na Luis Jose Miquissone.
Kama kuna dawa wanatakiwa wanywe, hilo ina kumbukumbu wanatakiwa wanywe.
Brother, brother.
Kwa sababu naona kama vile kumbukumbu zinaanza kupotea.
Mimi nasemaje?
Sasa mimi leo niogope Miquissone kuja hapa Tanzania? Mimi leo ng'ombe mzee nimwogope ng'ombe mzee?
Au Kudevela hawamjui?
Nimwogope mimi ng'ombe mzee? Hivi sasa hivi kuna usajili wa wachezaji vijana.
Kudevela hawamjui?
Unaniambia Miquissone, mimi nimwogope Miquissone hapa leo?
Mzee yule.
Ng'ombe mzee, yani yule ng'ombe mzee kaja kula mafao yake hapa Miquissone.
Wakati wanakuambia mzee, kuna mtu amemwambia tikisa kibiriti.
Kwa sababu huyo Miquissone, huyo Miquissone, ngoja.
Tikisa kibiriti.
Huyo Miquissone, si aliwadindishia anataka mshahara milioni 40.
Huyo kuna
Mbona amekubali kumsajili kwa milioni 34? Ndio uone kwamba kaja kula mafao. Hapo wanaposema eti kutingisha kiberiti, mimi huyu sio
namba 6 amekuja kuchukua nini? Namba 6 amekuja kuchukua nini Jangwani? Ana miaka 48.
nani?
Amekuja kuchukua mafao ya NSSF ya uzeeni.
Nani? Nani mchezaji gani?
Namba 6 yetu.
Mchezaji gani?
Tulitambulisha namba 6 yetu.
Namba 6 nani?
Brevis.
Nani Mkude?
Kudo nimesahau.
Skudo. Sasa Skudo mchezaji wenu.
Kudo. Mchezaji wenu ndo nakwambia.
Asa Skudo, ngoja, Skudo, ngoja.
Si mzee yule. Nani?
Skudo na yule mchezaji wenu nani mzee?
Nani mchezaji gani?
Yule mliosema mmetupola sisi. Kwanza nyinyi mnaweza kutupola sisi wachezaji.
Tuliambiwa kuna kiungo anakuja namba 6.
Wamejiteka wenyewe hapo ya.
Baadaye tukasikia nani atavaa jezi namba 6. Jiulize kichwani mwako.
Yaani umesikia?
Wanatufanya si watoto. Ipo siku atakuja kumpiga mawe yule.
Sio mnawafanya ni watoto. Ni watoto nyewe mmepigwa, yaani nyewe mmepigwa na kitu kizito.
Ipo siku atakuja kumpiga mawe.
Mmepigwa kwenye usajili, mmepigwa kwenye jezi. Na ndio maana sasa angalia sasa Sunderland Mo Sport sijui nini maneno kibao kwenye jezi.
Tusubiri muda. Uzi kaka.
Yaani hawa kila hawabadiliki.
Sunderland kaua.
Ushauri wangu wajipange tena msimu mwingine wa kutambulisha jezi, na kama wanaweza tunawakaribisha wamfuate designer wetu.
Sunderland kamaliza.
Anaweza akawapa kidogo, akawamegea kidogo at least.
Ramani za nyumba.
Mwananchi, kipindi wewe hujafika hapa, hao watani zako wakawa wanatamba sana.
Ramani za nyumba.
Ndio.
Eti leo siku ya leo eti kama imedorola hivi tofauti na miaka yote.
Imedoa ndani wamepaona.
Walikuwa wanatamba sana.
Imedoa ndani wamepaona.
Wanasema eti ndani viti vyeupe.
Wanaonekana.
Wameenda.
Kule.
Wewe ndani umefika.
Wanaonekana.
Wewe kama mwandishi wa habari ndani umefika.
Sio mpaka ufike ndani tu.
Yeye kafika. Yaani kilichokuwa saa 2 asubuhi humo ndani.
Mwanzo wa mnyao unajua.
Viti orange vyote vimejaa. Ninavyokuambia mpaka sasa hivi watu wanakalia ngazi. Mpaka sasa hivi watu wanakalia ngazi.
Mwaka jana
Huyu mwenyewe anaonesha tiketi.
Mwaka jana mida kama hii hapa hapafai nje hapa.
Sisi huwa tunakuja,
Poleni.
Mwaka jana kwa kina nani?
siku za wananchi tunakuja.
Ya kwenu nyinyi mwananchi, ya kwenu
Ya
Sasa ngoja.
mwananchi.
mwananchi huwa tunakuja, ndio maana tunasema leo umekosa.
Mwambie yeye aingie kama atapata sehemu ya kukaa. Mwambie yeye saizi aingie kama atapata sehemu ya kukaa.
Kwa nini tusiingie?
Yaani hapafai, hapafai.
Tutakapoingia sasa hivi hatutotoka tena, ila tutakutana baada ya dakika 90 mpira kuisha.
Na tutarekodi uwanjani.
Mtakuwa mashahidi nyie na tutarekodi uwanjani.
Eti wanakwambia eti shughuli ya leo imezimwa na kibegi tu na Miquissone.
Na tutarekodi uwanjani.
Na kibegi ndio wanavyosema.
Eti kibegi tu kimemaliza shughuli.
Ndio nakwambia hawa wana utindio, yaani wana matatizo ya akili. Yaani hawa wana matatizo ya akili. Sasa iko kibegi chenyewe ndio jezi hizi. Yaani hizi si bora angeenda kununua fulana Karume angevaa angesema. Na ndio maana hawajatambulisha Dar es Salaam hizi jezi, wana maana yao. Yaani hao wamepigwa na kitu kizito.
Siku zote hakuna mtani atakaye kusifia akakwambia kizuri, lakini wanapokaa watu watatu, sawa, watani wamekaa watatu, utasikia da, mtani katoa kitu kizuri, sema tunamponda.
Sasa nikusifie kiko wapi? Sifu na nini? Kuna shabiki mmoja jana.
Mbele za watu wanaongea vibaya, mbele za watu wanasifia vibaya, lakini wakiwa watatu hivi, wakiwa watatu wanajisifia, mtani katoa kitu kizuri hatari, sema hivi.
Kuna shabiki mmoja jana wa Simba anakwambiaje? Kakwambia nani wewe?
Mbele za watu ndo hivi, maneno ya mbele za watu ndo kama hivi.
Nani kakwambia wewe? Nani kakueleza?
Wewe wanyatie, wanyatie wakiwa watatu, utajua shughuli yao.
Kuna shabiki mmoja wa Simba anakwambiaje? Yaani ni bora nivae jezi ya kipa. Yaani kaona ni bora jezi ya kipa ndio ina uzuri kuliko jezi hizi. Sasa hata wewe Mwandishi wa habari, hebu angalia hii, angalia hii jezi. Mimi nikisema ndo nimetambulisha hii na hii, ipi nzuri? Sema wewe mwenyewe. Hii ya msimu ulioisha.
Angalia hapo.
Mimi niseme hii na hii ipi nzuri?
Angalia hapo.
Hii ndo mpya ya msimu huu 2023 24.
Angalia hapo.
Angalia na hii 22 23, ipi nzuri?
Angalia.
Sema wewe mwenyewe mwandishi wa habari.
Shika material.
Ipi jezi nzuri?
Unapewa mke kabisa ukweni,
Shika material.
Shika
Shika material.
unapewa mke.
anataka ushike, shika matili.
Angalia material. Angalia material.
Shika, angalia ipi nzuri? Unajua kuna vitu vingine unatakiwa utumie akili.
Sunderland kaua. Sunderland umemaliza. Kaka umemaliza Sunderland.
Unatakiwa utumie akili.
Saluti kwako. Hauna baya, hauna ubishi. Umetoa uzi.
Hasa hii nini fulana?
Wanalia.
Hii nini fulana au jezi?
Wanalia.
Anaelia nani?
Wanalia kwa ajili ya uzi.
Nilie hii fulana.
Wanateseka.
Nilie hii fulana.
Wanateseka kwa ajili ya uzi.
Ukienda kujiandikisha kadi ya wanachama wa Yanga ya CRDB unapata fulana kama hii yenye rangi ya kijani.
Umewamaliza. Wavizie, wavizie, piga chabo. Piga chabo.
Fulana kama hii yenye rangi ya kijani.
Piga chambo.
Sasa uone kama haya matatizo. Haya matatizo ndio kabisa unatoa 40,000 yako unanunua jezi. 40,000 unanunua jezi. Si bora Azam aloamua kuuza 25,000 jezi yake. Kaona asiwadhulumu mashabiki zake.
Hata uze 25 kwa sababu mashabiki hana.
Nyinyi mmepigwa hii jezi halali kabisa kununua kwa shilingi 15,000.
Hata maana mashabiki lazima auze 25. Angekuwa na mashabiki kama Simba Sport au Yanga, angeuza kwa bei hiyo 40,000 50,000.
Uhalali wa hii jezi sio 40,000.
Sawa. Nikwambie kitu kimoja.
Mnawaonea mashabiki wenu viongozi wa Simba. Uhalali wa hii jezi sio 40,000.
Ikifika baada ya mechi hii kumalizika.
Uhalali wa hii jezi ni shilingi 15,000. Uhalali wa hii jezi.
Baada ya mechi hii kumalizika, baada ya mechi hii kumalizika, tafuta kikundi kilichokaa mashabiki wanne wa Yanga.
Na kama kuna mtu yeyote amekwambia umependeza, na kama kuna mtu yeyote amekwambia umependeza,
Usijitokeze. Usijitokeze. Wewe tega sikio asikilize.
blaza, na narudia tena, na kama kuna mtu yeyote kamwambia amependeza kwa hii jezi alovaa, anionyeshe nimpe 10,000.
Utasikia Simba wametoa uzi hatari. Uzi hatari.
Kama kuna mtu yeyote amemwambia huyu amependeza.
Kila unapopita. Wewe kwa shughuli kama ya mwananchi kuna mtu atakwambia nimependeza?
Yaani huyu kilichomfanya aonekane mzuri hii sura yake.
Kwa akili zako timamu kuna mtu atakwambia umependeza? Shughuli ya kwao.
Kilichomfanya aonekane mzuri hii sura yake.
Tupite mtaani, tupite mtaani, tupite mtaani tuambie nani kapendeza.
Huyu mzuri kafanana na huyu mzuri kafanana na mama yake. Ndio kilichomfanya aonekane mzuri, lakini sio hii jezi.
Tupite mtaani alafu tuambie nani kapendeza.
Na inamchukiza hii jezi kutokana, yani huyu mzuri automatically mzuri, lakini kilichomchukiza hii jezi ni mtu ambaye kafanana na mama yake. Lakini jezi ndio inataka kumuondoa kwenye uhalisia wa uzuri wake. Sasa brother, twende nikakununulie jezi ya mwananchi.
Huyu anasemaje?
Naomba tuongozane nikamvishe jezi ya mwananchi yenye thamani ya shilingi 40,000 elfu.
Huyu
Twende nikakuvishe jezi ya mwananchi.
anasemaje? Jezi ya thamani, jezi ya thamani, jezi ya thamani
Kwani
Mwananchi ya shilingi 40,000.
wananchi katika jezi za Simba ambazo zimetoka msimu huu, rangi gani ambayo kidogo umeielewa?
Hakuna jezi hata moja niloielewa. Nikwambie tu ukweli. Nakwambia ukweli.
Hamna mshabiki.
Kwa sababu kuna jezi mimi nilipoiona nikajua jezi ya Azam.
Huyu mpiga kelele. Huyu mpiga kelele.
Ile ya blue nikajua jezi ya Azam. Kuja kuikagua kagua vizuri naona kidogo kuna utofauti kidogo huku sijui kuna kwenye ukola wake hapa kubovu. Yaani jezi tayari zishaanza kunyambuka nyambuka. Yaani hakuna, kwa sababu hii ukiacha rangi, hii ni fulana, ukiacha hii nembo hii na hii, hii ni fulana.
Huyu mpiga kelele. Usitegemee huyu atakusifia. Nimekwambia mvizie akikaa na wenzake wanne.
Kwa sababu kuna fulana zina nembo hii, kuna fulana zina nembo ya Sunderland.
Mpige chabo kama watu wanavyopigaga chabo.
Mimi nakwambia hii kavaa fulana.
Sawa? Tega sikio utapata majibu.
Kavaa fulana yenye nembo ya Simba, yenye nembo ya Mo, fulana yenye nembo ya Simba na yenye nembo ya Mo.
Sunderland
Wamepigwa na kitu kizito mwaka huu 22, 23, 24, wamepigwa na kitu kimoja kizito na viongozi wao.
kamaliza Sunderland.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Tupo lazi tuwazime huyu designer wetu akawadisainie jezi angalau za msimu unaokuja. Wanapata aibu. Tunatakiwa wao washindani wetu kwenye kila kitu. Tunaenda kuwapiga uwanjani na kitu kizito, tumewapiga kwenye jezi na hapo hapo kifanya masiala tunawapiga hadi kwenye uwekezaji.
Acha wajifariji kwa sababu baada ya dakika 90 hapa atakuwa na vilio na msiba.
Vilio vya nini?
Umesajili nani yule? Umemleta nani yule?
Vilio vya nini?
Nani yule? Nani kamleta?
Kwanza unajua kama wamesababisha kila kitu wamekula 17-1.
Toa huyo, shusha.
Unajua iko kitu.
Hizo kazi ona yeye.
Unajua kama wamepigwa.